Mimi nataka nifahamu katika mechi za dabi, Kariakoo Derby ulizochezesha, ipi atmosphere yake ilikuwa ya moto? Wewe mwenyewe mpaka leo unaikumbuka ile mechi ile fulani na fulani na matokeo yalikuwaje?
Mechi yangu ya kwanza ya dabi ilikuwa fainali Kigoma.
Kigoma ile.
Kigoma hiyo.
Unamtia umeme na nini Mukoko Tonombe.
Mkoko Tonombe. Bana, mechi ilikuwa na pressure, ilikuwa na pressure kubwa sana kwangu. Kwanza ndo nilikuwa mwamuzi, ndo nakuja wananipokea masinia wangu kina Mkono, kina Ferdinand Chacha, Frankie Komba, walikuwa wananipokea nakuja. Yaani kiukweli nilikabidhiwa kijiti ambacho kilikuwa kizito kwangu mimi ilikuwa, lakini walinijenga kisaikolojia, nikawa na utulivu, Mungu akasaidia, basi ikaenda. Kwa hiyo ndo mechi yangu ya kwanza ambayo ilinipa pressure kubwa. Naam.
Na lakini maamuzi yalikuwa bora kabisa.
Alikuwa maamuzi bora kabisa.
Ndio. Mimi nataka uniambie moment ambayo umewahi kukutana na mchezaji yoyote tu, yani kwamba ikatokea labda mligombana ya kufurahisha hapa, ukikumbuka tu kibinadamu lazima zitatokea.
Naam.
Ni mchezaji gani na ilikuwaje?
Mimi wala of course sio kugombana.
Yani vituko tu kuchekesha.
Lakini vile vituko uwanjani na nini, Agrey Morris ilikuwa mechi Ambrose ilikuwa mechi moja ya Kagera na Azam.
Agrey Morris Ambrose.
Alifanya kitendo ni kuna makosa ya kusema. So alisema ko ulipigwa mpira mrefu, akamwambia nani striker wa Kagera, bana acha, nikapuliza faulu ya direct free kick. Watu wakacomplain wakasema kuna nini, lakini baadaye tukakutana na Agrey Morris kila siku bana, mimi sikusema acha, nilisema Chacha, na mimi mwenyewe jina langu mara nyingi wananiita Chacha. Unaona? Kwa mimi nilisema Chacha, wewe ukasikia acha, kwa hiyo sikusema hivyo Chacha. Eti sikusema acha, nilisema Chacha.
Acha.
Kwa kila siku nikikutana naye bana tunataniana, bana Chacha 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 Chacha. Kwa hiyo hicho ndio kilikuwa kitu kikubwa sana. Kwa hiyo mpaka leo Agrey tunaheshimiana, yani ni mtu ambao kiukweli na muinspire, ni mtu mmoja kocha safi kabisa sasa hizi ameingia, yani kiufupi anajua.
Kocha sasa hivi bwana amechukua kombe. Ndio.
Naam.
Bwana, mimi nikushukuru sana Ahmed Arajiga, mmoja kati ya marefari bora kabisa, tunajivunia wewe. Lakini hii bwana, nimeona vijana wengi sana, hii impact yako itaonekana Manyara imefana sana mwaka huu. Tamasha hili la marefari. Unajisikiaje kuweza kuona mpaka sasa hivi imefanikiwa marefari hawa wengi juniors wanajua sana?
Naam, mimi nafurahi kwa sababu hivi vijiti ni kwenda kupokezana. So tuna vijana wadogo kabisa, ni under 13, under 14 tayari washaingia kwenye uamuzi, wanaona behavior zetu, tunazidi kuwatia mioyo kwamba bana tutafika. Na unapoanza career ukiwa mdogo ni rahisi kufika mbali zaidi. Kwa hiyo ni wito wangu kwa vijana wote na kwa waamuzi wote kwamba wajibu tunao sisi.
Ndio.
Wajibu wa kuchezesha mpira na kufanya vizuri, kwenda mbali zaidi tunao sisi wenyewe. Kwa hiyo tufanye kazi kwa bidii, tusikilizane, aliyokutangulia unamsikiliza, akikupa ushauri unaupokea, unafanya kazi, basi ni rahisi kufika.
Shukrani sana.
Naam, asante sana.
Marefari.